Wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz. Alhamdulillah, ikiwa tumewahi kuzungumzia katika zile wasail tahara na tukataja kwamba wasail ni jamu wasila, na maana ya wasila ni kitu ambacho kwamba yusiluka ila almaqsud, ni kitu ambacho kinakufikisha katika maksudio. Na kwa fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala tumezungumzia wasila ya kwanza ambayo ndiyo wasila kubwa iliyokuwa ni maji, na kwa kiasi ya taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeeleza kwa kiasi tulivyoweza, pamoja na kuwa ni kwa ikhtisar kulingamana na wakati, tunataka tupate mengi kwa wakati mfupi. Inshallah leo tutaanza kuzungumzia wasila ya pili ambayo ni ad-dabgh. Maana ya ad-dabgh ni kama tulivyotaja katika darasa za nyuma, ad-dabgh huwa naz'u al-fadalati bihirif. Ad-dabgh huwa naz'u al-fadalati bihirif. Maana ya ad-dabgh tulipotafsiriwa na walimu zetu na mashaka zetu Kiswahili ni kupaka rangi, lakini tukasema kuwa usifahamu kuwa kupaka rangi ni kuchukua ile rangi ya maji ama ya mafuta ukawa wapaka katika ukuta, ndiyo maksudio ya ad-dabgh iliyokusudiwa, la sio hiyo. Ni kalima ambacho kinatafsiriwa kupakwa rangi, lakini inshallah tutaeleza maana yake ili ipate kufahamika maana ya ad-dabgh kama tulivyotafsiriwa na wanazuoni wetu kwa taarifu ya ad-dabgh katika lugha ya Kiarabu. Wanasema kwamba ad-dabgh huwa naz'u al-fadalati bihirif. Maana ya kalima cha ad-dabgh ama maana ya kalima cha kupaka rangi kwa lugha ya Kiswahili, maksudio yake ni naz'u al-fadalat, ni kuondosha uchafu, ni kuondosha vitu fulani ambao kwamba viko katika ngozi, ambao kwamba ni ngozi ya hayawani aliyekuwa maiti. Na hayawani aliyekuwa maiti tutaeleza maana yake ni nini ili tupate kufahamu zaidi. Idhan, kupaka rangi ni kuondosha mabakisho au kuondosha vitu vya ziada katika ngozi ambazo lau zitaachwa zitaleta kuharibika kwa ngozi, zitaleta kubadilika ama kuharibika ile ngozi. Kwa hiyo ni kuondosha vitu kama vile bihirif. Maana ya hirif ni ma ladha fi lisan, ni vitu ambavyo kwamba ni vichungu, vitu vilivyokuwa vikali, kwa mfano kama ndimu, kwa mfano kama vitu vingine ambavyo kwamba ni maalum, viko ni ashnan zinazotumiwa kwa ajili ya kufanyia kazi kama hiyo. Kwa hiyo kuondosha uchafu kama ule kwa vitu hivi ambavyo kwamba ni vikali, hiyo ndio inaitwa adabu, maana naz'ul fadalat, kuondosha vitu vya ziada, kuondosha uchafu katika ngozi wa vitu ambavyo kwamba ni vikali. Katika kitabu ambacho kwamba tuendelea nacho ni kitabu cha Abi Shajaa. Maana au kitabu cha Abi Shajaa ni kitabu ambacho kwamba hapa kwetu Kenya chajulikana kama Al-Ghaya wat-Taqrib. Al-Ghaya wat-Taqrib ni kitabu ambacho kwamba kule katika nchi za Kiarabu chaitwa Abi Shajaa. Maana ya Abi Shajaa ni kwa jina la mtunzi au mtungaji aliyotunga kitabu kama hichi ni Al-Qadhi Abi Shajaa ambaye alitunga. Al-Qadhi Abi Shajaa, tuingie katika istitradi kidogo, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ulumu zote. Na kitabu kama hiki ambacho kwamba amekitunga chaonesha elimu yake ya fiqh ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimtunuku. Mwanachuoni kama huyu Mwenyezi Mungu alimpa umri wa kukaribia miaka 160. Al-Qadhi Abi Shajaa ni mwanachuoni ambaye aliishi katika ulimwengu kwa umri wa miaka 160. Katika karama zake na katika manaqib yake, ama moja katika yale maajabu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimdhihirisha nayo ni kwamba meno yake yote yaliyokuwa katika mdomo wake alikuwahi hata jino moja kuanguka. Alikuwa na miaka 160 na hakuwahi kuangukwa na jino hata moja. Alikuwa na meno yake yote kamili, kama ni 36 ama kama ni ziada ama ni upungufu, lakini meno yake yote ambayo kwamba yanakuwa ndani ya mdomo wa mwanadamu Kwa kuwa na miaka 160 vile vile meno yake hayakuwahi kuanguka. Baadhi ya wenzake wakamuuliza, maladhi faalta, ni kitu gani ambacho kwamba umekifanya mpaka meno yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuhifadhia umri wa miaka 160 na bado meno yako vile vile kama ulivyoumbiwa? Akasema, hafidhnaha fi sighar fahafidhaha Allahu lana fi kibar, tumehifadhi meno yetu tulipokuwa wadogo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhifadhia meno yetu wakati tumekuwa wakubwa. Ni kawaida binadamu anapokuwa na miaka ikiendelea ikisongasonga, huwa pengine jicho moja halioni au macho mawili hayaoni, ama masikio pengine yamekuwa mazito hayasikii, ama meno saa nyingine utakuta wengine hata jino moja hawana. Lakini Al-Qadhi Abi Shujaa alikuwa na meno yake kamili. Akiulizwa kwa nini umefanya kitu gani mpaka meno yakawa yako timamu, alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tumehifadhi meno yetu tulipokuwa wadogo na Mwenyezi Mungu akayahifadhi tulipokuwa wakubwa. Kuyahifadhi meno na kuhifadhi kiungo chochote ni kukihifadhi kutokamana na yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukataza usiyafanye. Ikiwa meno yako utayatumia kwa kutafuna vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haviridhii, ikiwa meno utayatumia kwa kutumia kula vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha, ni kwamba tayari wewe mwenyewe hujahifadhi meno yako. Iwapo Mwenyezi Mungu atayapomosha na ayaangushe moja baada ya lingine, huwezi kumlaumu mtu yoyote, utajilaumu wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejipeleka katika matatizo kama yale. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kuhifadhi viungo vyetu vyote visiwe vinafanya isipokuwa yale ambayo yanamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qadhi Abi Shujaa katika kitabu Tahara, baada ya kuzungumzia masala ya almiyah, maji tumezungumzia, baadaye tumezungumza sampuli za maji kwa upande wa kulateni na kidogo, na kwa upande wa sampuli zake zile ambazo kwamba ni saba. Kwa yote ambayo tumezungumzia leo, anazungumzia mlango wa adab. Leo tunazungumza upande wa kupaka rangi. Anasema wa yathuru jildul maitati bidabghi illa jildul kalbi wal khinziri wama tawallada minhuma wa maitatu al-adami tahiru. Anasema kwamba wa yathuru jildul maitati bidabghi, inatahirika ngozi ya maiti kwa kufanyiwa kazi ile ambayo tumehitaji, maana kupakwa rangi kwa namna ambayo tumeeleza. Illa maitata al-adami, illa jildul kalbi, isipokuwa ngozi ya mbwa, wal khinziri, na ngozi ya nguruwe, wama tawallada minhuma, na chochote ambacho kwamba kitatokamana na asli ya nguruwe, chochote ambacho kwamba kitatokamana na asli ya mbwa, hizo hazitahiriki kwa namna yoyote. Kwa nini ngozi ya maiti itahirike kisha ngozi ya mbwa na nguruwe zisitahirike? Ngozi ya maiti kutahirika ni yule maiti ambaye kwamba asili yake lau hakuwa maiti huwa ni tohara. Kwa mfano mnyama ambaye kwamba ni tohara, mnyama ambaye kwamba mimma yukalu lahmu, wanyama ambao nyama zao ni halali kuliwa wakati wanapofanyiwa adhabh ama tahlil ya kisheria. Ili tufahamu kwamba tahlil ya sheria ni nini, tutoe taarifu ya maiti tupate kufahamu tahlil ni kitu gani. Almaitu hiya allati zalat zakatuha bighairi zalat hayatuha bighairi zakat shar'iyya. Maiti hiya allati zalat hayatuha bighairi zakatin shar'iyya. Maiti ni mnyama ambaye kwamba zalat hayatuha, umeondoka uhai wake, bighairi zakatin ay dhabhin, pasina kuchinjwa sharia, kichinjo cha sheria. Kwa hiyo mnyama yote ambaye kwamba utamwona uhai wake umeondoka, na maana ya kuondoka uhai ni kufa. Walmautu mufaraqatu ruhi aljasad, mauti ni kuondoka roho katika mwili. Kwa hiyo unapoona hayawani yoyote ambaye roho yake imeondoka katika mwili wake huwa amekufa, na ikiwa amekufa ni kwamba haikuondoshwa uhai wake kwa kichinjo cha kisheria, basi yule anaitwa kwamba ni maiti. Je, ni maiti lakini ni mnyama ambaye kwamba ni tohara, lakini ni mnyama ambaye kwamba analiwa. Kwa nini tusimchukue tukamla? La, kuliwa si mutlaka kwamba popote basi uchukue. Leo umeshikwa na njaa, leo hakuna kitoweo, leo wale ni mkavu, ukachukue paja la mbuzi kwa upande ukachukua ukapike. Sheria haikuja namna hiyo. Sheria imekueleza kwamba mnyama huyu analiwa, na ili aliwe mnyama kama huyu ni kutumike mambo fulani ili iwe ni halali kuliwa, na kutumika ni kuchinjwa. Kwa hiyo zakat sharia ndio kitu ambacho kwamba kinafanya halali nyama ya mnyama ambaye kwamba ni halali kuliwa. Idhan almaitatu hiya allati Zalat hayatuha bighairi dhakatin shar'iyya, ni mnyama ambaye uhai wake umeondoka bila ya kuchinjwa ama kuhalalishwa kisheria. Kwa hiyo mnyama kama huyo akifa, ngozi yake yathuru bidabghi, ngozi yake pamoja na kuwa amekufa yeye ni maiti, na ngozi yake vile vile imefuata maiti, na maiti ni najisi, na ngozi yake vile vile ni najisi, lakini yathuru jilduha bi adabghi, inatahirika ngozi ya maiti kwa kupakwa rangi, na kupakwa rangi ni kuondosha ule uchafu wa ile ngozi ambao lau utabakia, basi ngozi kama ile itanuka, ngozi kama ile itaharibika, ngozi kama ile itakwenda katika kuwa ni mzoga. Kwa hivyo ngozi ya maiti hutahirika kwa kufanywa kazi kama hiyo, illa jildul maiti, illa jildul kalbi wal khinzir, isipokuwa ngozi ya mbwa na ngozi ya nguruwe. Kwa nini ngozi zote ziwe zaweza kutahirika isipokuwa ngozi ya mbwa na nguruwe? Kwa sababu asli ya mbwa na nguruwe wenyewe katika madhhabi ya Imam Shafi'i ni najisi, na tena ni najisi ambayo ni mughalladha. Tukizungumzia katika upande wa najisi, tutaelezwa kuwa an-najasatu thalatha, najisi ni sampuli tatu: al-mukhaffafa wal-mutawassita wal-mughalladha, najisi ndogo na najisi ya kati na kati na najisi kubwa. Fama hiya an-najasatu al-mughalladha, ni najisi gani ambayo kwamba ndio nzito na najisi gani ambayo kwamba ni kubwa? Utaambiwa kwamba ni najasatul kalbi wal khinziri wama tawallada min ahadihima au min far'i ahadihima, ni najisi ya mbwa na nguruwe. Idhan, ikiwa mbwa na nguruwe wenyewe asli yao ni najisi, basi haiwezi kutahirika ngozi yao kwa kupakwa rangi ama kwa kutahirishwa. Idhan, ngozi zote za maiti wote ambao kwamba ni wanyama waliokuwa ni tohara katika sheria, wanafaa kuliwa, wanapokufa ngozi zao zinaweza kutahirishwa kwa kufanyiwa dibagh au kufanyiwa adabghi, isipokuwa ngozi ya mnyama ambaye asili yake ni najisi. Mnyama ambaye kwamba asili yake amenajisishwa katika sheria ya Kiislamu kama ngozi ya nguruwe na ngozi ya mbwa. Na maiti wote ni najis isipokuwa maitatul adami wasamak waljarad, isipokuwa maiti ya mwanadamu na maiti ya samaki na maiti ya aljarad. Jarad ni panzi ama nzige. Nataraji inshallah lugha mbili hizo zitakuwa zimefahamika. Jarad ni panzi ama harare ama nzige kwa lugha zote, lakini wako sampuli nyingi, isipokuwa sampuli moja ambao kwamba ni wale wakubwa ndio ambao ni tahara. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa maiti sampuli mbili na damu sampuli mbili. Almaitatani huma samak wal jarad, maiti sampuli mbili ambazo kwamba ni halali na ni tahara katika sheria ya Kiislamu ni maiti wa samaki na maiti wa jarad ambaye kwamba ni panzi. Maiti ya binadamu hukumu yake ni sampuli yake kando, hakutiwa pamoja na maiti ya wanyama. Na damu mbili ambazo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amezihalalisha ni alkibda wa tihal, ni ini na uwengo. Ini na uwengo, hizo ni damu ambazo kwamba ziko ndani ya kila mnyama. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema damu mbili hizo ni tohara, tumehalalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunafaa kuzila damu hizo. Isipokuwa damu mbili hizi basi haifai kuliwa. Huwezi ukaona damu imeganda baada ya kuchinja mbuzi ukasema wacha mimi nipate maini leo, wacha nipate mawengo. Kwa nini? Kwa sababu ni damu imeganda, ukasema Bwana Mtume amehalalisha damu. La, damu zilizohalalishwa ni damu sampuli mbili, alkibda wa tihal, ni ini na uwengo. Idhan maudhui yetu ni kwamba ni maiti ambao kwamba wao hawawi najisi. Maiti ambao hawawi najisi kwanza ni maiti ya mwanadamu. Kwa nini mwanadamu asiwe najisi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfadhilisha na amemkirimu mwanadamu kwa aya inayosema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Anasema tumemtukuza mwanadamu. Kwa hiyo hawezi mwanadamu kutukuzwa ikiwa yuko hai, leo akiwa amekufa akatwezwa. La, ndio tukaambiwa katika sheria kwamba yuhtaramu almayitu ay mayitu aladami kahtiramihi wa huwa hai, anaheshimiwa na anatukuzwa maiti wa mwanadamu kama namna ambayo kwamba sheria imempa kutukuzwa wakati anapokuwa yuko hai. Kwa hiyo darsa yetu ya leo ilikuwa ni maudhui ya zile ngozi ambazo kwamba hutahirika, na tulieleza kwamba kutahirisha ngozi kwa namna hii ama kufanya dabghi ama kufanya dibagh, kuzifanyia ngozi Ni moja katika wasailu tahara, ambayo ya kwanza ni alma, ya pili ni aturabu, mchanga, na ya tatu ni hajarul istinja, na ya nne ni adabu, kupaka rangi. Kwa hiyo dabu maana yake ni huku ambapo kwamba tumeeleza, na inakuwa ni wasila ya tahara kwa namna hii. Unatumia jambo la dabu ama unafanya kitendo cha kupaka rangi ni wasila. Tahara unaoipata ni ile ngozi ambayo ilikuwa ni najis, leo imekuwa nini? Ni tahara. Kwa nini imekuwa ni tahara na ilikuwa ni najis? Tumetumia wasila ambayo ni adabu, tumetumia wasila ambayo ni kupaka rangi, tumetumia wasila ambayo ni kuitahirisha kwa zile ala, kwa zile dawa ambazo kwamba ni dawa maalum. Dawa zenyewe ni ziwe ni hirif. Alhirif tumeambiwa ni kullu ma ladha fi lisan, ni kila kitu ambacho kwamba ukikiweka katika ulimi kinakuwa kinachoma, kitu ambacho kwamba kinakuwa ni kichungu katika ulimi, kama tulivyotaja kwa mfano ndimu na zinginezo ambazo kwamba ni maalum, kama ambavyo wametaja wanazuoni wetu, inshallah Mwenyezi Mungu awarahamu. Idhan khulasa ya darasa yetu namna hiyo, na leo tutakomea hapo kwa sababu mlango umekwisha. Mlango wa dawa umekuja tu namna hiyo katika kitabu, na Mwenyezi Mungu inshallah atujalia tuwe ni waja ambao kwamba tunasikiliza na kuyafahamu kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka tufahamu, wala tusifahamu namna ambayo ni kinyume tukaenda katika alhalal. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina